Serikali haiwezi kumwajiri kila mtu, hili lazima tukubaliane. Sasa hapa ambapo tunaona ajira inapatikana, naomba tuweke nguvu hapa. Leo tunaona ni samaki hawa, lakini hawa samaki kuna watu walipata ajira ya kutengeneza vizimba, kuna watu walipata ajira ya kulinda vile vizimba pale, kuna watu wamepata ajira ya kuzalisha mayai ya samaki kule na vifaranga. Kuna watu wamepata ajira, vijana hawa wenyewe kuhakikisha kwamba wanakaa na kuhakikisha samaki hawa wanapatikana. Mnaona huo mnyororo ulivyo mkubwa. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kutengeneza ajira kubwa kwa watu wengi.
Kikundi hiki cha vijana nguvu kazi vilipandikiziwa vizimba 9, ambapo leo wana vizimba ambavyo vipo kamili ni vizimba 6 ambavyo vipo tayari kwa kuvunwa. Lakini kwa siku ya leo wataanza na viwili.
Katika 10% ya mapato ya ndani anataka kuleta zaidi ya shilingi milioni 500 na zipo kwenye akaunti kwa ajili ya kusapoti kazi hii ya ufugaji wa samaki, kwa sababu alisema anaona ni kitu ambacho anawekeza na kinaonekana.
Hofu yetu sisi kwa bei ya shilingi 8,000 watu watakatika mitaji cha kwanza. Kwa watu wengine kwanza hapa tuna mikopo ya kila siku kausha damu. Kwa hiyo tukafu naomba jamani, naomba tupunguziwe bei ya shilingi 7,000 ili mikopo yetu tuweze kuirejesha kwa urahisi, kwa wepesi zaidi.